Asante sana mtumishi wa Mungu. Kwa jina naitwa Mchungaji Martin Lupimo wa kanisa la Jerusalem. Kweli mimi namshukuru Mungu, tumekuwa mahali hapa tukiabudu na tumepiga hatua moja nzuri. Nadhani tulirusha kwenye vyombo vya habari mliona. Tulirusha kwenye vyombo vya habari mliona. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa hatua ambayo tulikuwa tumefika. Lakini imekuwa siku moja nilipigiwa simu nilikuwa nyumbani jioni kwenye muda saa 12, jioni kwenye muda saa 12 nikawa nimepigiwa simu, nilikuwa nyumbani, nilikuwa na wageni, ambia kwamba na washirika wangu kwamba kanisa limeondoka na upepo. Tulikuwa tumechukua usafiri kuja kulikuta, kweli hali ilikuwa ni ngumu sana. Unaona, kanisa lilikuwa limeondoka, ndo kama hivi mnavyoliona lilivyo. Kwa kweli tumeumia, kwa kweli tumeumia. Japokuwa tunaweza tukajua mapenzi ya Mungu ni yapi, lakini in short tumeumia. Unaona. Kwa hiyo tupo mpaka dakika hii tumekaa tunaangalia Mungu tu jinsi atakavyoweza kufanya na kutusaidia ili tuweze kupata msaada kwa ajili ya kuanza ujenzi. Kwa hiyo tumemuomba Mungu atupe neema tuanze ujenzi kabisa moja kwa moja. Tunahitaji tupate mawe sasa, tupate simenti na mchanga, tuanze msingi moja kwa moja. Yani tuseme tu kwamba yani ni upepo tu kitu kikubwa, kwa sababu ni siwezi kusema kwamba labda kanisa lilikuwa labda lina shida, kwa sababu makanisa mengi yameondoka, yameondolewa na upepo. Unaona, hapa yameondolewa na upepo makanisa kama matano, nikiwemo la kwangu, japokuwa la kwangu lilikuwa ni kubwa sana. Unaona. Kwa hiyo kwa sababu kama ni nguzo, tulikuwa tumeweka nguzo imara tu za chuma na tukaongeza na mirunda, tukawa tumewezeka tu vizuri. Kwa maana hiyo tuseme tu kwamba ni hiyo imetokea kama kutokea. Unaona, kwa maana sasa hivi ndo tumeomba Mungu tupate, Mungu akitupa neema, akitufungulia milango, tuanze na ujenzi sasa. Tuanze ujenzi moja kwa moja wa kuanza msingi. Tunahitaji msingi, tuanze msingi na hatimaye tunyanyue boma. Hatuta nani tena kwanza kufanya mambo mengine sasa hivi ya kuanza kutengeneza temporary. Unaona, kwa hiyo tumeamua kabisa kwamba tuanze ujenzi, Mungu atufungulie mlango. Na kitu kingine ninaomba watu wasituchoke. Mimi Mungu ameniita kumtumikia, kwa maana hiyo sina kitu kingine cha kufanya zaidi ya kumtumikia Mungu, kwa sababu maisha yangu nayajua mwenyewe na jinsi Mungu alivyoniagiza. Kwa maana hiyo hata hawa wanaoendelea kutusapoti, hata hiki kikundi chetu cha Jacktan Msafiri ambacho wametusapoti pesa, kwa kweli Mungu awabariki sana. Lakini pia watu wasichoke kutusapoti kwa ajili ya kazi ya Bwana. Watu wasituchoke, ninahitaji sana kumtumikia Mungu kwa sababu kazi hiyo ndio iliyobaki Mungu alioniitia. Najua watu kweli wanajitahidi kunisapoti kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa maana tunahitaji support jamani, muweze kunisaidia kwa sababu nafanya kazi ya Mungu na bahati nzuri kazi inaonekana kwa macho. Tunaomba watu mbalimbali tusaidie. Kuna baadhi ya watu wameahidi, japokuwa tujapokea michango, lakini naamini watatoa. Yaani mpango wa kudumu kwa mfano kama sasa hivi tunajenga kanisa la kudumu mpaka dakika hii. Kwa hiyo hatutajenga temporary tena kama tulivyokuwa tumejenga. Na ndio maana tunahitaji sasa hivi tujenge msingi kabisa, tuanze kununua tofali, tuinue boma la kanisa. Tangu liondoe kanisa mara ya kwanza tulianza na matenti maturubai ambayo ndio sasa mpaka dakika tunatumia haya. Unaona, japokuwa moja lilikuwa limechana lakini tumeitengeneza, tunatumia haya kama temporary, lakini bati tuliziezua zote pamoja na mbao tumeziweka kwenye banda hili, ndo zimo mpaka dakika hii. Naona, kwa hiyo tunaabudia kwenye turubai hili mpaka sasa. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, ibada tunaendelea kama kawaida. Kanisa liko Kishiri, maeneo ya Chadema, linaitwa Jerusalem. Kwa hiyo ukiwa unatokea mjini unapita njia ya Igoma, wakati unakuja Kishiri kuna kituo kinaitwa Kanisani. Ukifika pale kanisa, tuko opposite na kanisa la AIC. Ukiuliza tu kanisa la Jerusalem, mtu yote anakuonyesha, kwa sababu linajulikana kwa kweli, linafahamika. Unaona, na wanaotoka Kisesa ukifika kutoka Kisesa ukifika Igoma unapanda magari ya Kishiri, ukifika kituo cha kanisani unafika pale unauliza, unaonyeshwa, na hata akiwa mtoto mdogo au ukiuliza kwa mchungaji Martin, mtu anakuonyesha. Unaona, ndipo tunapopatikana.
Kwa mawasiliano ni namba yangu ya simu ni 07, ni Voda 0763 0763 48 00 30. Lakini pia kuna Airtel ambayo ni 07 82 555 329, 0782 555 329. Mungu awabariki sana.